Naam, shukran sana Seth Olale kwa tathmini hiyo. Na mwafaka wa handisheki ulisifiwa kwa kusitisha fujo, wasiwasi pamoja na taharuki za kisiasa baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 kati ya viongozi wa mirengo tofauti pamoja na wafuasi wao. Lakini swali ambalo limeibuka sasa ni je, handisheki imemaliza kazi yake? Vincent Odora anatafuta majibu ya swali hilo.
Miaka 3 baadaye, handisheki kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga inatawala majukwaa ya kisiasa. Wadadisi wanahisi kuwa hii ni kutokana na hatua ya handisheki kuwa msingi wa azma ya kubadilisha katiba na mwelekeo wa siasa za mwaka wa 2022 nchini.
People who are coalescing around the BBI are likely to form a coalition by 2022. Those who are against it perhaps can also form a coalition. But we have seen what the politicians are saying. Nobody is against the BBI. Why? Because they don't want the BBI to be the one to determine whether you belong to one side or the other. Everyone wants to be in.
Machafuko yaliyoshuhudiwa baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2017 yalimalizwa kwa handsheki, lakini sasa ipo hofu kwamba mwafaka huo ukisambaratika, ipo hatari malumbano kuibuka upya.
Politically, societal polarization, ethnic polarization in the country was so deep that our country was threatened with dismemberment. It actually brought about peace, and it is the one that is holding what was created, then is what is holding the country up to now. It's that understanding between leaders that we need to work together for the sake of the country, for the sake of posterity. That idea should outlive the act of shaking hands.
Inasemekana siku moja iliyopita Rais Uhuru Kenyatta alilazimika kumpigia simu Raila Odinga kuahirisha mkutano wa umma uwanjani Kamukunji mtaani Kibera, ambapo ilidaiwa kejeli za kutishia handsheki zingetokea.
There's no evidence that this handshake is shaky because politics by nature is not necessarily a straight line.
Licha ya bunge kulaumiwa kwa madai ya kutohakiki shughuli za serikali kuu kutokana na handsheki, mwafaka huo unasifiwa.
I think our parliamentarians should stick to the national interest. They can still correct government.
Kinachosubiriwa sasa ni kuona iwapo maelewano kati ya Kenyatta na Odinga yatadumu hadi uchaguzi mkuu ujao, ikizingatiwa kuwa kambi ya naibu rais ina ukejeli.
He was talking about the people who wake up.